Taasisi ya Ujenzi wa Nyumba za Watumishi wa Serikali imesema imetenga ekari 50 katika eneo la Njedengwa Investment Area mjini Dodoma ambalo linatarajiwa kutosha nyumba 500 kwa ajili ya kujenga nyumba zenye masharti nafuu kwa watumishi wa umma watakaohamia Dodoma. Mkurugenzi mtendaji huyo wa Watumishi Housing Company Dr. Fred Msemwa amesema hayo jijini Dar es Salaam katika mkutano na waandishi wa habari na kuongeza kuwa watumishi hao wa umma wanapaswa kununua nyumba zilizojengwa kuliko kununua kiwanja ambacho ujenzi wake utakuwa na gharama kubwa zaidi.
Watumishi wa umma na wananchi wengine kwamba ni vizuri wakajenga nyumba katika maeneo yaliyopimwa, na pamoja na kuwashauri kujenga nyumba katika maeneo yaliyopimwa, tunawashauri pia pale ambapo wanakuwa na uwezo ni afadhali wanunue nyumba kuliko kujenga nyumba wao wenyewe, kwa sababu utafiti wetu umeonyesha kwamba hivi sasa katika nchi yetu kuna nyumba nyingi sana ambazo zinaendelea kujengwa na ambazo hazijaisha, na wananchi wenzetu na sisi pia tunatumia muda mrefu sana katika kujenga nyumba, muda ambao unakadiriwa kuwa miaka 2 mpaka mara nyingine miaka 15 mtu bado anajenga nyumba, na wakati huo anaendelea kujenga nyumba anakuwa anaendelea kulipa kodi katika chumba au nyumba anayoishi.
Taasisi ya Watumishi Housing Company imesema kuwa inaunga mkono uamuzi wa serikali wa kuhamishia makao makuu ya serikali mjini Dodoma na kwamba hiyo ni fursa kwao katika kuendeleza na kukuza maisha ya watu wa Dodoma. Dr. Msemwa amesema nyumba hizo zitakuwa na gharama za kati ya shilingi milioni 35 na milioni 65, ambapo kwa mwaka huu wa fedha nyumba 100 zinatarajiwa kujengwa.